Kwa sababu shida kubwa ni Yusuf kupewa utume, kwa sababu wao walikuwa wajua Banu Israili mmoja katika sisi 12 ndiye atakayekurithi, kama vile Ishaq alimrithi nani? Ibrahim, Yaqubu akamrithi nani? Ishaq. Wao walikuwa watarajia katika wao ndugu 12 kuna mmoja atakuwa ni mtumi. Mwenyezi Mungu ndio alomtagua Yusuf, si Yaqub, kwa sababu ataguao mitumi si binadamu, ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na ishara ilikuja lini? Ilikuja kwenye ndoto. Siku ya kwanza Yusuf ni mtoto, na siku ile ndio kulianza chuki. Siku ile alipokwenda kumwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Nabii Allah Yaqub ashaiona hii ni ishara ya utumi. So Nabii Allah Yaqub tayari ni mtumi, azijua lugha za mbingu huzungumzwa vipi, ajua communication za mbingu hutembea vipi. Nabii Allah Yaqubu ashafahamu nyota 11 ni nani? Ni nduze Yusuf. Yua ni mimi babake. Sasa angaliani Nabii Allah Yaqub anapofanya stintaji, mimi nitamsujudia, mimi ni mtumi, mimi nitamsujudia Yusuf. Kwa hivyo Yusuf nani? Tena ni bora kuniliko mimi. Na waqian makamu ya Nabii Allah Yusuf ilikuwa kubwa kuliko makamu ya Nabii Allah Yaqub, kwa dalili mitumi upishana pamoja na kwamba mbabake, lakini Yusuf alikuwa makamu yake, tilka rusulu faddalna ba'dahum. Mwenyezi Mungu atuambia hao ni mitumi tumewafadhilisha daraja baadhi yao. Dalili ya kwanza kwamba Nabii Yusuf ni bora kuliko Nabii Allah Yaqub ni kwamba Nabii Allah Yaqub alimsujudia Yusuf. Mupo na mimi vizuri sana. Dalili ya pili, Nabii Yusuf ndiyo karama zake zilimpoza Nabii Allah Yaqub. Alipokuwa tongo aliwaambiaje Nabii Allah Yusuf? Chukueni kandu yangu, mukisikilia mrushieni kwenye mato yake, akispangusa mato yake atapata mato pale pale. Kwa karama na kwa baraka za Nabii Yusuf, Nabii Allah Yaqub akafanya nini? Akapona. Kwa hivyo mwenye nguvu zaidi katika utukufu ni nani? Nabii Allah Yusuf. Sasa ndio siku ile alipokuja Nabii Allah Yusuf kumwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaban. Angalia babake, kitu cha kwanza, kumesha kupatikana mpasuko kwenye familia yangu kwa sababu wale jamaa wote wakitizia hukingoja kile cheo, na bila shaka kile cheo hakufanywi voti wala hakuna proposal wala Nabii Allah Yaqub hawezi kwenda kumwambia Mungu mfanye mwanangu fulani ni mtumi. Allahu yakhtaru, sio Mungu ndio anayetagua. Ndio akamwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, usitowe hadithi hii kuambia nduzo. Hii mambo kwamba wewe umeota nyota 11 nini, hii ibaki mimi na wewe. Kwa nini? Ta'lil asemaje? Fayakidu laka, wakipata habari hii watakwenda kufanyia zitimbi. Umeona sasa? Kwa hivyo ubaguzi, ikiwa utauita ubaguzi, haukuwa na mahusiano na Nabii Allah Yaqub. Si Nabii Allah Yaqub alinena Yusuf ni bora, aliwapenda wote. Mbingu zilikuja kumtagua nani? Nabii Allah Yusuf. Sasa kama mbaguzi itakuwa ni Mungu. Waliyadhu billah, kunena maneno haya haihusiani na Nabii Allah Yaqub. Kama vijana wote walipata mapenzi, lakini kama utumi una mambo yake, Sheikh. Utumi una mambo yake na mataguo ya Mwenyezi Mungu. Ndio wakaanza hasad.